Yaani ndugu Mswahili, wajua juzi wazee waliponituma nilipotoka kwenye madhabahu ya wahenga na wakaniambia kwamba mchumba haekezewi. Nimeona vijana na ndugu zangu wakinipigia simu wakiniuliza kwa nini wewe Mlumbi unakuja na mambo ya sio ya tunayaita mambo haya ni hamrere hamrere tu, mambo ambayo hayana maana. Lakini unajua kuna binti mmoja anaitwa binti wa Mnyota ambaye ni mtoto wa mzee yule mzee wa Mchekea Mwezi. Sasa huyu binti baba yake alikuwa ni tajiri sana, yeye alikuwa ni mzee mwenye hela, na kwa bahati nzuri huyu binti, au kwa bahati mbaya, alijitosha kwenye ulingo wa mapenzi na kijana mwenye misuli tinginya, mwenye anapendeza mno sana, na wakaingia katika mapenzi. Na kwa kweli huyu binti alimpenda huyo kaka kwa mapenzi ya maki, alimpenda kutoka mvunguni mwa moyo wake, yaani alimpenda mahaba ndindindi. Unaelewa sasa ndugu Mswahili? Kwa hiyo kwa bahati na sisemi kwa bahati nzuri au ni kwa bahati mbaya, huyu binti kwao kwa vile alikuwa matajiri na huyu kaka naye si mtu, alikuwa ni mtu wa katikati tu, maskini hohehahe, akataka kumuonesha upendo huu, akachukua pesa kwao, akaiba pesa na akampa huyu kaka ili waweze kujiendeleza, na kaka naye akafungua biashara na maisha yakaendelea. Huyu kaka akaanza kupata mihela, kaka akaanza kuwa ni tajiri, anatembea kifua mbele, anatembea kwa mwendo wa mikogo, amefura kifua, nadhani kwamba sasa huyu kaka katokea kwenye sayari itwayo Mushtari. Sasa ulipofika wakati wa kuweza kuingia katika ndoa, huyu dada na huyu kaka walikuwa sasa wameingia katika ndoa, na kwa bahati mbaya huyu dada akapokea taarifa kutoka huyu kaka kwamba yeye hawezi kuoa mtu ambaye ni mwizi. Da! Yaani huyu kaka alimwambia mimi siwezi kumwoa mwizi eh? Kwa sababu dada aliiba pesa kwa hao alafu akampa huyu kaka kaanza biashara eh? Kwa hiyo huyo kaka baada ya kutajirika akamwambia mimi siwezi kuoa mwizi. Na ndio dhana kamili kwamba mchumba kumwekeza kwake, ndugu Mswahili, haya mambo tunayaonaga tu kwenye movie. Mambo ya movie ni mambo ambayo ya dhahania ya kufikirika, sijui kama yapo, lakini najua ndugu, mambo hayo sio mambo ya kawaida. Lakini kama ingekuwa ni wewe ungesemaje? Hebu toa maoni. Kama ni wewe sasa huyu dada, ungefanya kitu gani? Umemwopoa mtu kutoka kwenye tope la umasikini ukamweka mahali fulani, halafu anakwambia mimi siwezi kuoa mwizi. Wabaadu wakatabao fakir, na yeyuka huku nikiowesela kwa turuhani niita Kaka Mlumbi, maana ambao baba mpaka wakati mwingine panapokuwa na majaliwa Mwenyezi Mungu.